Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na neema zake ambazo zimetuwezesha kuwa salama hadi wakati huu. Na pili, napenda kuwapongeza sana kwa dhati kabisa kamati ya maandalizi ya maadhimisho haya ikiongozwa na programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika, halmashauri ya Kongwa, uongozi wa shule ya Kongwa, vyombo vya ulinzi na usalama hapa wilayani, wananchi wa Kongwa, Alhaji Zuberi pamoja na wadau wote kwa ujumla. Hongereni sana kwa maandalizi ya sherehe hii ambayo imefana. Ndugu wanakongwa, wadau na wanafunzi, mimi sio mgeni wa Kongwa kama nilivyokueleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nimeanza kuja Kongwa nadhani mwaka 2009 na nilikuwa nakuja sana baina ya 2010 na 2020, mpaka sasa nakuja sana tu, lakini kwa mara ya kwanza ndio nimetembelea maeneo haya ya urithi wa ukombozi. Kwa hiyo leo nimefarijika sana, na wakati naingia katika eneo hili kwa sasa nilirudisha fikra nyuma kabisa miaka ya 60 ambapo tulikuwa hatukuwepo, sio tulikuwa hatukupo, tu Kiswahili yuko pale, hatukuwepo. Nilikuwa naiona taswira ya namna ambavyo nchi yetu ya Tanzania ilivyojitoa bila kujali athari za kiuchumi, kiutamaduni na kijamii, na kuamua kupokea wageni wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika na kuwapa makazi. Hili linaweza kuonekana ni jambo dogo, lakini sio jambo dogo, kwa sababu mkumbuke wakati huo ndio kwanza tunapata uhuru na sisi tunapigania uhuru, na kwa kweli ni swala ambalo linahitaji tujivunie kama Watanzania. Tujipigie makofi. Natambua kwamba maadhimisho haya ni sehemu ya kuyaenzi matamanio ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye aliona Tanzania sio huru kama nchi nyingine zikiendelea kuwa chini ya ubepari na ukoloni. Alikuwa ananiambia mzee White Zuberi kwamba wakati ndo inaamuliwa kwamba sasa Kongwa itakuwa hili eneo, Mwalimu Nyerere alimtuma mzee Oscar Kambona, akaja akazungumza na wazee hapa kwamba tunawaleteeni wageni wana tabia tofauti na sisi, lakini huko makwao wananyanyaswa, wanaonewa, wanadhalilishwa, na sisi hatuwezi kukubali, ni ndugu zetu japokuwa tuna tofauti za kitabia. Kwa hiyo tuwapokeeni, tuwavumilie, tuwasaidie. Kwa hiyo tulionyesha uzalendo mkubwa sana. Pamoja na hayo, nimewiwa kuanza kwa hisia hizo kutokana na uzalendo ambao ulitukuka wa viongozi wetu waliotoa wakati wa harakati hizi za ukombozi wa Afrika. Ninapowaona vijana hasa wale wa Ngonjera hapa wanafunzi, ni matamanio yangu wakuwe katika uzalendo, maadili, umoja, upendo na mshikamano ambavyo ndio vilikuwa chachu na nguzo wakati wa harakati za ukombozi wa Afrika. Na kwa kipekee kabisa napenda kuwapongeza wananchi wa halmashauri ya Kongwa kwa moyo na uzalendo ambao mmeuonyesha wakati wa kuwapokea wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika. Natambua kwamba walipewa makazi, vyakula, mashamba, na kwa kuwa mwezi huu ni mwezi wa ambao tumeadhimisha siku ya wanawake, na akina mama waliwapa mpaka watoto. Kwa hiyo hapa akina mama mjipigie makofi, mliwasaidia sana. Wanasema baada ya dhiki faraja. Kwa muktadha huo, mlilinda roho nyingi ambazo leo hii ndio viongozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Hata kama baadhi ya nchi ambazo tumezisaidia zimesahau au hazitambui, ukweli utabaki kama ulivyo kuwa mchango wa wananchi wa Kongwa kwa niaba ya Watanzania wote katika harakati za ukombozi wa Afrika tutaendelea kuuenzi kikamilifu. Na hapa niseme alipokuja hapa Namara Yule Nachitale na Mara alisema kwamba kuna ahadi kadhaa zilitolewa na pia kuna mambo yameombwa pamoja na yale ambayo umeomba mzee White ya kwenda Namibia wasindikize, tumeyapokea, tutayaangalia. Hii ni program ya urithi wa ukombozi wa Afrika na sisi ni makao makuu, lakini kwa ujumla wake tunatakiwa kuratibu yote. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuponya majeraha ya hisia na hamasa kama hizo. Kwa hiyo tumelipokea na watu wa program ya ukombozi watalishughulikia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wanakongwa, wadau na wanafunzi, maadhimisho haya ni maelekezo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC, ambapo imeadhimiwa au imeazimiwa kuwa kila tarehe 23 Machi itaadhimishwa kama siku ya kumbukizi ya kukomeshwa kwa utawala wa kimabavu na ubaguzi wa rangi kwa nchi za kusini mwa Afrika. Na zoezi hili lilihitimishwa na majeshi ya Afrika mwaka 94. Maadhimisho haya yamejikita katika masuala yafuatayo. Kwanza ni kuendelea kuimarisha utangamano wa kikanda baina ya nchi za kusini mwa Afrika. Pili, kuenzi jitihada za viongozi na majeshi yetu yaliyojitoa mhanga kwa ajili ya nchi yetu. Tatu, ni kuendelea kukumbusha jamii ya Afrika usawa kwa wote pasipo kubaguana kwa rangi, kabila au uwezo. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni kurithisha, kuhifadhi na kuendeleza amali za urithi wa ukombozi zilizopo katika nchi za kusini mwa Afrika, ikiwa ni vielelezo muhimu vya utalii wa kiukombozi. Na kwa sababu haya ni maadhimisho ya kila mwaka na sisi ndo tumeanza, niwaambie tu kwamba waziri wetu, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, huwa anatuambia sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo hatutakiwi kuwa na jambo dogo. Wasanii wa kwetu, wanamuziki wa kwetu. Kwa hiyo niwaahidi kama alivyoomba mkuu wa wilaya kwamba lile tamasha la ukombozi au Liberation Festival mwakani tutalianzia hapa Kongwa, na kama ulivyosema tutakuwa na wasanii na tutajitahidi, na nafikiri programu ya ukombozi mliangalie, tuwe na wasanii pia kutoka katika hizi nchi, wageni mbalimbali na viongozi wa juu kabisa. Leo hii mimi nimekuja kupasha pasha kiti kwa ajili ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini la mwakani tutalianza maandalizi mapema, tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje, liwe ni jambo kubwa lenye tamasha, na tutafute kiongozi wa juu ambaye atakuja pamoja na wale wasanii kina Nyerere, Madee na wengine ambao umewataja wawepo. Kwa hiyo tamasha la ukombozi au Liberation Festival mwakani tutaanzia hapa Kongwa ili kuenzi yale yote ambayo yameasisiwa na wazee wetu, na hivyo yatupasa kupigana sasa kwa vita ya ukombozi wa kiuchumi. Tutumie rasilimali ambazo zimeachwa kama kumbukumbu za kihistoria kuvutia watalii wa ndani na nje, kuvutia watafiti na kutoa elimu kwa jamii yetu. Nimeambiwa kuwa hapa Kongwa mmekuwa mkitembelewa kama ulivyosema mkuu wa wilaya mara kwa mara na wageni ambao wanatoka katika nchi tulizowapa hifadhi wakati wa harakati za kupigania uhuru, ambazo ni nchi kwa uchache. Nafahamu kwamba mshapata waziri wa habari wa Zimbabwe, na mwaka huu mwezi Machi amekuwepo waziri wa mambo ya nje wa Namibia, na kama ulivyosema wakati wa mkutano mkuu watakuja wageni kutoka katika nchi hizi. Pamoja na kutumia fursa za kiuchumi zilizopo, tuendelee kuitunza historia ya jamii yetu ya Tanzania, na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja ya ajenda kubwa ambayo amekuwa akiisisitiza ni kuhakikisha jamii hususan wanafunzi wanatambua historia ya nchi yao ili kuwa katika nafasi nzuri ya kuilinda na kuiendeleza. Ndani ya historia hii kuna mila, desturi, Lugha, urithi, uwajibikaji na uzalendo kwa jamii. Hivyo, kwa kuwa hapa tulipo kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao ndio kizazi cha uongozi kijacho, ni wasihi sana kuishi katika misingi ya historia njema iliyoachwa na wazee wetu. Nilifarijika sana kwamba hata wametumia sayansi kwa ajili ya kuonyesha historia ya ukombozi. Ingawa kwa namna moja ama nyingine nilikuwa namsikiza mkalimani Jumanne Kilindi, nikawa naona kama kuna sehemu alikuwa anatupiga kidogo. Manake yule mwelezaji anaeleza kitu kidogo, yeye ana sentensi nyingi sana. Kuna chupa pale alikuwa anaeleza kwamba hii chupa ilitumiwa, yani chupa inawakilisha alitaja kemikali zile zilizoko pale. Basi akaishia hapo yule mwelezaji. Lakini mkalimani anasema hii chupa inawakilisha kemikali hizi hizi ambazo ni ishara na kielelezo cha ukombozi wa bara la Afrika. Chupa hii, kama maelezo ni mengi, najua hapa tunapigwa hapa. Ndugu mkuu wa wilaya pamoja na Wakongwa na wadau wanafunzi, nitumie fursa hii pia kuelezea umma wa Watanzania kuwa jukumu la kutunza na kuendeleza historia yetu ni la kwetu wenyewe Watanzania. Tusipofanya hivyo, watakuja wageni na kutuandikia historia yao na kujivuna kuwa Afrika hatuna historia yetu, ingali ushahidi wa historia yetu tukufu tunao. Serikali yenu itahakikisha kuwa swala hili linapewa kipaumbele, na hivyo basi imeweka mikakati ya kuhifadhi historia hii kwa kujikita katika utekelezaji wa masuala yafuatayo. Moja, serikali itaendelea kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa kuyatambua maeneo ya kihistoria kama alivyosema mratibu wa programu hii kwamba kuna maeneo zaidi ya 250. Kwa hiyo tutaendelea kuyatambua maeneo hayo, kuyalinda na kuyaendeleza, ikiwa ni sehemu ya kuenzi historia yetu na sehemu ya kujiingizia kipato kupitia utalii wa kihistoria, hususan katika maeneo ya urithi wa ukombozi yaliyoko hapa nchini. Pili, serikali itashirikiana na nchi tulizozipa hifadhi wakati wa harakati za ukombozi kwa kukarabati majengo yaliyotumika na wapigania uhuru wa Afrika, ikiwa ni sehemu ya kuenzi mchango wao na kuitunza historia kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Na niseme tu ndugu mkuu wa wilaya kwamba lile ombi ulilowasilisha la kuangalia namna ya kukarabati maeneo haya tumelipokea, na watu wa programu wameniambia wanaratibu hilo. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo tutarejea kwako kwa ajili ya kukupa mrejesho, lakini natumai utakuwa ni habari njema. Ndugu Wanakongwa, wadau na wanafunzi, ili serikali itekeleze mikakati yake kwa ufanisi na weledi, naomba nitoe wito kwa Watanzania walio na amali au vielelezo vya harakati za ukombozi wa Afrika kuvihifadhi na kuvilinda kwa manufaa ya taifa. Aidha, katika hili niwajulishe kwamba serikali imekarabati jengo la iliyokuwa Kamati ya Ukombozi wa Afrika jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuweka makumbusho ya Afrika ya masuala ya harakati za ukombozi. Hivyo ni waombe Watanzania wote wenye vielelezo hivyo vya kiushahidi vya harakati za ukombozi kuviwasilisha katika ofisi za program ili vihifadhiwe kitaalamu, visipotee au kuharibika. Baada ya kuzungumza haya, nimeambiwa kwamba zoezi litakalofuata ni la utoaji wa tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika uelezeaji wa mchango wa Tanzania katika ukombozi wa bara la Afrika. Napenda kuwapongeza sana washiriki wote watakaopokea tuzo, na kwa mantiki hiyo nitamke rasmi kwamba maadhimisho ya siku ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika sasa yamefunguliwa rasmi.